Naitwa Baraka William Makoba.
Mchezo umemalizika na Biashara anapoteza pointi 6 mbele ya klabu ya Young Africans. Toka mmepanda ligi kuu Tanzania bara, Biashara ilikuwa inawavimbia sana Yanga na Simba, lakini msimu huu mmepoteza pointi 6. Shida kwenye mchezo leo ilikuwa nini kwenu?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha hapa. Wote ni mpira. Tumejikuta siku na makosa tumeyafanya, wametufunga. Lakini sio kwamba walikuwa wametuzidi sana, hapana.
Sio kwamba walikuwa wamewazidi sana mchezo wa leo. Mpo nafasi ya 4, pointi zenu 40, mnaonekana mpo kwenye nafasi ya 4 ambao msimu uliopita pia mlikuwa kwenye 10 bora. Biashara United msimu huu nini ambacho mnakitarajia kukipata michezo 10 iliyobakia?
Katika michezo hiyo iliyobakia, kiukweli sisi tunapenda kusema kwa Wanamusoma watupe tu imani. Michezo yote 10 tuna uhakika wa kushinda michezo inayofuata. Huu tumepoteza bahati mbaya, lakini inayofuata hatuwezi poteza hata mchezo mmoja.
Francis Barasa inaonekana kuto kuwepo kwake imekuwa kama shida kwenu. Mchezo wa tatu toka tumetoka kwenye maombolezo siku 21, Biashara na ushindi, ndoa hiyo imevunjika. Sare mchezo mmoja na Polisi Tanzania, mnapigwa na Coast kwa mara ya kwanza toka mmepanda ligi kuu katika uwanja wenu pale pale Karume, na leo mbele ya Yanga ugenini mnakufa tena goli 1-1. Michezo mitatu, Biashara pointi 1, mpoteza pointi 6. Barasa ni tatizo, angekuwepo mngepata matokeo mechi hii?
Hapana, sio tatizo. Kuondoka kwa kocha ni kawaida. Kocha anaondoka lakini hawaondoki wachezaji. Wachezaji ni wale wale, lakini ni game tu. Ni game tu.
Biashara United msimu uliopita ilikuwa ni miongoni mwa timu ngumu zaidi kufunga goli kwenye nyavu yao, lakini safari hii imeonekana Biashara mmefungwa goli 22, mmefunga goli 21 tu. Mna asi moja katika nafasi yenu. Biashara, shida kwenye nafasi ya ulinzi ni nini kwa msimu huu?
Kiukweli sijaona kama kuna shida sana. Ni mistake tu ndogo ndogo. Hamna shida.
Neno moja kwa mashabiki wa Biashara dunia nzima.
Tunapenda kwanza watupe tu moyo. Wawe na uvumilivu. Tumepoteza mechi mbili, zinazofuata zote sisi tunashinda.
Niseme asante sana, safari njema.
Sawa, asante.
Poa.
Hapana kwa kweli, kwa sababu hata mwalimu mwanzoni alisema tuanze dakika za kwanza tuwasome kwanza wenzetu wanakuja vipi, kisha hapo na sisi tuanze kufunguka, na ndio maana kipindi cha kwanza tulionekana tumwamudu. Kipindi cha pili tulijaribu hivyo hivyo, ila isipokuwa goli tu lile ambayo imetokea nafasi ndio ambayo imepelekea kutoa mchezoni kwa dakika kadhaa.
Wakati Yanga anakuja kucheza na nyinyi akiwa na sare vikiwa vimepatana katika mchezo wake, na katika mchezo wenu alisema ni kufa ama kupona, lazima achukue alama tatu mbele ya Biashara. Nyinyi Biashara, nataka kufahamu mnakuja kucheza na Yanga, nini kilikuwa kwenye akili yenu kutokana na Yanga kupania mechi yenu?
Sisi kama sisi tulijipanga kwanza, tuliamini tunakuja kutafuta point. Hatukuja kwamba kushindana kwamba tutafute draw. Sisi tuliamini tunakuja tunatafuta point. Wao walijipanga kivyao na sisi tulijipanga kivyetu, ila isipokuwa ni mchezo, dakika 90 zimeamua. Nafasi waliopata wameweza kuitumia, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nafasi
Yanga wamewafunga nje ndani msimu huu, waliwafunga kule kwenu, lakini leo wamewafunga hapa kwa Mkapa. Unahisi Biashara ina shida gani msimu huu tofauti na msimu uliopita wamewafunga hapa kwa Mkapa?
Shida hakuna, ila isipokuwa mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa mwenzio anapoweza kutumia, basi inakuwa imepelekea mpotezea mchezo.
mlionekana mkilalama kwa mwamuzi kutoridhishwa na maamuzi yake, imechangia kuwatoa kwenye hali ya mchezo na kupoteza mchezo.
Hapana, mwamuzi naye ni binadamu. Kuna sehemu kweli inatokea kweli anatukosea, lakini ni sehemu ya mchezo. Tunaamini yote hiyo ni sehemu ya mchezo kwamba naye ni binadamu. Kuna vingine ambavyo anaweza akaviona, vingine asipoviona, basi.
Nafasi ya nne Biashara kwenye msimamo wa ligi, tutegemee kuwaona katika mashindano ya kimataifa mwakani.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, ni moja ya malengo ambayo tumejiwekea na tunaamini inawezekana.
Neno moja kwa mashabiki wanachama wa Biashara.
Kwao wasikate tamaa, waendelee kutuamini. Sisi tumekuja huku tunaamini, tunajua tulichokifuata huku. Kikubwa waendelee kutusupport, waendelee kutuamini. Sisi tutapambana kuhakikisha tunamaliza katika top 4.
Siku njema, safari njema.
Asante.